Naitwa Novatus Pasco Dumbi. Fuatana nami katika hamasa hizi 20 za Biblia zinazokupatia nguvu ya kuendelea mbele. Bali wao wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nao nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngojea Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Naam, nijapopita kati ya uvuli wa bonde la mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna aliye na upendo mwingi kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Je, si mimi niliye amuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Asante sana kwa kusikiliza na kutazama video hii. Tafadhali usiache kusubscribe ili uendelee kushirikiana nasi na kuwa wa kwanza kupata video nyingine nzuri zitakazokuja.